Kujua nani anakuja tu umenipa umaarufu. Mimi nimeanza kujiitwa Kibomba. Ndio nikapata umaarufu kibomba cha chooni. Nikafanya nani challenge watu wakanijua. Wewe mpumbavu mmoja unilete mjini. Wewe unaweza kunipeleka mjini wewe? Unanipeleka mjini labda nikupeleke wewe mjini mbwa wewe. Wewe anakujua nani? Umeenda kutafuta kazi nilioifanya mia kuuza vijola, umejifanya nauza vijola. Nyoko. Wewe, mimi huwezi kupita njia zangu. Kwa nini ukaenda kutafuta kazi sehemu nyingine mpaka ukaenda kutafuta napouza mie? Ili uniumize leo ndugu yangu uniwezi. Mimi ndio nilioanza, wewe umemaliza. Sio shida zangu. Ukianza wewe ningekuona amana. Mimi ndio nilianza kutafuta wewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Ujue kama mimi nyota yangu mjini inawaka. Una tusijipya zaidi ya K, makalio, uchi ndio unajua kuvitaja. Una tusi lingine. Una tusi lingine la kutukana zaidi ya hilo. Bibi ananizoea, ndio uchukue viatu vyako, viatu vyake viko wapi? Njoo uchukue viatu vyako vilivyooza hivi. Njoo uchukue viatu vyako nguruwe wewe. Wewe umepewa kiwanja na nili uko Zanzibar umemtukana alokupa kiwanja akakunyang'anya na ukachana na hati. Wewe una akili wewe? Sasa hivi unakuja kupiga kelele na sisi. Kwani tulikutuma usinunue kiwanja? Tulikuomba, tulikulazimisha? Si wewe mwenyewe na nanili zako. Unapewa Simba unaenda kujifti Simba, una akili? Cheka tu. Nataka unichambe, niko hapa juu, mwanaalamu mkubwa mvuta bangi mzee wewe. Wenzako wanazeeka wanakunywa soda, wanakunywa mirinda. Wenzako wanakunywa Pepsi, wewe unakunywa Fanta. Wewe una akili wewe? Wenzako wanazeeka vizuri, wewe unazeeka vibaya na mibangi. Na ndio maana nakwambiaje mtu akigombana sasa hivi akupime mkojo, wewe unakula unga. Na najua na kipindi kile kesi yako wewe ulitaka kupima mkojo ukaona jialishia kwa sababu unakula unga.
Oyo, mimi jamaa, unasemaje mbwa we?
Wewe unakula unga, kupime mkojo kama mwanamke kweli. Kapime mkojo.
Oya, majirani mpo?
Kapime mkojo, nataka upime mkojo mbwa wewe.
Oya, leo tuna enjoy baba, sikizeni rapu hiyo baba.
Unaongoroma nini? Pima mkojo mbwa wewe, unakula unga. Jamani naambia hivi watu wa Zanzibar, mama anakula unga, mpimeni mkojo kama mimi naongea uongo.
Sishindani na mtu anayelala na madumu, mimi sijibizani na wewe, na nikwambia wewe unalala na madumu, ukitoa dumu chumbani kwa mama mako, ongea na mimi.
Muone kama hali unga uchizi wewe. Wewe unakula unga, unakaa na mitungi ya shisha ndani mzee kama wewe unazeeka vibaya. Kwanza sikusikii, ongeza sauti. Ongeza sauti. Ulikuja hapa kuninafikia mbwa wewe, una watu 60, angalia watu waliopanda, mjinga wewe. Mimi nina followers 200,000, wewe una followers wangapi? Futi mimi ndo nimekuleta mjini, mimi ndo star wako, mimi ndo star wako. Yaani hata kwenye macho ya rohoni watu wakiangalia wanajua mimi ndo star wako. Wewe una followers wangapi? Si 20 ngapi? 20 ngapi? 24K nashindana na mtu mwenye followers 24K. Pumbavu, na nimefungiwa akaunti juzi, unakuja kucheka cheka nini? Wao hawakupendi, wanakuja kwa kuangalia utaila wako na mikojo mikojo yako na upika. Wao na wanaonunua chakula kwako wanatupa awali.
We sikiza, kumala mamako, kinachokuuma ni vijora yote inakutokea wewe, usione nimekunyamazia.
Wanaonunua chakula chako wanatupa, wewe mbwa awali. Wanaonunua chakula chako wanatupa awali, unavuta pumzi.
Kumala mamako mtenge, malaya we, mbwa tuliza kisimi, mbwa wewe, malaya umekomaa kama mtu aliyekufa.
Wewe wanaonunua chakula chako awali wanatupa chakula chako kichafu. Chakula chako kichafu, wewe nguruwe Zanzibar wewe.
Firauni ni ndugu yako ulolazwa naye tumbo moja.
Chakula chako kichafu hatuli. Kina mavi. Wewe unakunywa unaonesha mavi alafu unakuja kupika chakula.
Kwenda haba muuza kuma, we maarufu muuza kuma, umetandao umaarufu wako kwa kuuza kuma.
Wewe unapika chakula wewe unapika mimavi yako ile. Sambusa unaweka mikojo wewe.
Kuma la mamako msenge wewe, mamako anapanuliwa na pasta wewe, mamako anavaa kisado mbwa wewe, mamako anavaa kisado kuma la mamako.
Wewe unapika nini? Unapika wewe hatuli chakula chako kama wewe. Kula unga. Maisha yako yaishe. Kwanza unauma mapafu, mapafu yako yameoza tunajua.
Mwambie mamako anunue kidumu cha bei ghali, aache kuvaa visado vya nyanya.
Ukitapika unatapika damu, tunajua wewe mgonjwa.
Kuma la mamako kila ukipumua, mwangalie sura mbaya, wewe mwenyewe umechoka, umeingia mjini juzi unaletea mimi ukuma hapa.
Ukitoka live unakoa koa kama mbwa. Una cha kuniambia wewe mbwa wewe. Wewe Rumaysa ni mbwa, mbwa kama mbwa wengine.
We tulia na mimi tena ukome kunitaja chokora mkubwa wewe.
Mbwa kachoka wewe, mpika vyakula vichafu. Muuza nanili, muuza uchi.
Wewe unashindana na mimi, wewe unashindana na mimi mbwa, kwa kitu ulichokuwa nacho.
Juzi katokea mwanaume ndani eti mjomba wangu, mjomba wako haja kufanya nini?
Kuma mamako, maisha umepata kwenye TikTok tu mbwa wewe.
Wakati bwana wako kwenda huko mwanaharamu mkubwa wewe una haya.
Wewe unajua mimi miaka yangu yote niliokuwepo nafanya nini mbwa wewe?
Sikusikii. Sikusikii, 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 sikusikii.
Unashindana na mimi, hujawahi hata kwenda Mtwara mbwa wewe.
Sikusikii.
Kaa kwa kutulia.
Wewe mlaunga tulia wewe, usiongee na alaunga, pima mkojo wewe.
Muuza uchi wewe. Watu wa TikTok wamekustiri ndio umepata rangi kidogo mbwa wewe.
Wewe tunakupima mkojo tu.
Ulikuwa mweusi kama mtu aliyekufa amekata roho akaachiwa.
Tunapima mkojo wako. Na ndio maana kitu chako kimekondeana.
Maiti imegeuka rangi kumala mamako.
Mwanangu ana afya kama mweusi.
Angalia hiki Friday night unaenda kutuvalia nguo ya zombi.
Viatu vyako vimekuja huko vimekatika. Una jipya mwanaharamu wewe.
Mchawi wewe. Wewe mchawi karaba wewe, nyamaza wewe.
Viatu vyako vimeisha, umekuja da tumekupa viatu wewe.
Mwembamba kauba wa Sandra.
Una sindilia zote zimetoboka.
Kumala mamako. Wewe mtu akifa pandishwa juu na mchanga unazikwa, kumamako unakuwa ubao.
Chupi zako zote zimetoboka, sio kujua nani. Wadanganye hao hao.
Tuliza kwenda huko. Domo pana, nani, nani, Kiswahili hujui, Kizungu hujui, bitch.
Wadanganye hao hao. Bibi wewe ni mchafu, kujishika piliodi, kukatangana.
Nyamaza bwana, jishikilie wewe hapo. Angalia usije ukatereza sehemu zako, alafu mimi si hao, usinizoee.
Wadanganye hao hao. Sio mimi Kibomba aka mtoto mzuri mwenye nyota yangu mjini.
Usinizoee malaya mkubwa wewe.
Unataka kushindana na mimi ndugu yangu, miaka yako imeenda.
Malaya mnuka mkojo, mwenye kichwa unavaa wigi, umeenda kusukwa juzi kujifanya oh, watoto wako twendeni mkasuke nyoo, fisadi mkubwa.
Miaka yako uliila kwa nani? Maisha yako uliala kwa nani? Unakuja kushindana na mimi? Maisha yako uliala na nani? Wewe nakuuliza hivi kibibi kizee.
Umesuka siku ya pili umepungua ikanisuka vibaya.
Maisha yako uliala na nani?
Kuma wewe ulikuwa ukinipigia simu, oh sijui nini, oh ikani mwizi.
Ujana wako ulichezea na nani? Unakuja kupambana na mimi mtoto mdogo.
Sasa hivi unaja wewe kuma la mamako, tulia hapo, tuliza mchono wewe.
Unashindana na mimi kitu gani? Na miaka mwanao wa miaka 22 umemna. Mimi mtoto wangu wa kwanza na miaka 7, wapi na wapi?
Sura mbaya, uso umekuchoka, huna hata maana.
Wapi na wapi mzee wewe?
Mshamba kila unachopaa nguo za kushona shona unaenda klabu.
Wapi na wapi? Tafuta tusijipya, una jipya nguruwe wewe.
Pumbavu wewe. Kwenda watoto wenyewe unavalisha nguo za send off.
Wewe kwenda wala kwenda niende nini? Wewe mtu mzima ovyo, miaka imeenda miaka 40 unashindana na mtoto wa miaka 21, una akili wewe?
We kwenda mshamba, kwenda mabenda sina haja kwenda uso kama kalenda babako Dharmendra, kwenda huko mbwa wewe.
Wewe umezeeka na wakaungua wako mpumbavu mmoja nyie.
Mshamba mkubwa wewe. Kula chuma hiyo.
Alafu nitoa TikTok kwa mwezi na nimewazidi wote followers.
Kula chuma hiyo. Malaya huyo. Sura ngumu kwa mamake.
Malaiki pia nimewazidi.
Sura ngumu kama nazi lokomaa.
Una jipya ng'oo, futa video zangu mbwa wewe.
Wewe umekomaa, wewe ni bibi, wewe ni ajuza.
Wewe nimekuleta mjini mimi na nitakuleta sana mjini.
You are 65. Wewe ni dada yangu, dada Kibomba.
Nakwambia hivi, wewe nimekuleta mjini na nitakuweka mjini sana.
Shika adabu yako mbwa wewe. Dada
Yaani wewe Mjini nitakuleta mimi na nitakutoa mimi.
Dada Kibomba, kuwa wewe nguruwe mama yako mbwa wewe mzito.
Nguruwe wewe. Muomba omba hela afu kifanyi cha maana mjini.
Mamako anakuma pana kama ramani ya Swedish.
Unaomba hela unapika sambusa wewe, kuchezea akili wewe, unachezea hela za watu.
Mbwa wewe, kwenda kutulia. Sura mbaya, watoto wako wamekoma komaa, chupi zenyewe za kupasuka.
Eti unaomba hela mtaji unaenda kuuza sambusa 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 gani? Sambusa hizo zenye mavi, sambusa zenye mikojo, zenye mijasho mijasho, mimate yako yote unaacha humo.
Wewe kwenda unanunua mawigi, shughulikia watoto wako. Watoto wako hawajawahi kwenda hata hapo Ziclif, kwenda huko hawajawahi kwenda hata bichi, watapelekwa bichi watachanganyikiwa.
Wewe unajua kupika unatia rangi tu wewe. Hujui kupika, kwenda huko.
Wataona sijui dunia gani.
Kwenda huko mnaongelea puani, pua limekupinda unafikiri umepigwa ngumi ya pua, kwenda huko.
Mpumbavu akili, mshamba. Wewe umejenga sijui kiwanja, sijui hati, watu wanakuangalia wanakuchora tu,
Kichefuchefu mmoja usokuwa na haya usokuwa
Semeni
mshamba mkubwa wewe.
mwana Isaya.
gifti one
Umezaliwa kijijini umekuja kujifanya
Unanipanda panda kichwani
to one,
mjini wewe.
unanijua wewe.
waacheni wenyewe.
Wewe wenyewe nguo umeanza kuvaa jana na juzi, watu wa TikTok wamekutoa ushamba, mpumbavu wewe.
Bila mimi TikTok mbona uendi? Bila mimi mjini mbona uendi we mavi? Nataka moderator uwe na nili Nasra.
Ulikuwa unavaa nguo za Pasaka kila siku, nguo wenyewe mshamba.
Nasra, sikiza
Nasra Nasra
Yeah.
nikwambie kitu, huyu mbona kanizoea huyu.
Nasra nini ili na nini?